Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni mgeni, leo ni siku ya kwanza kufika hapa.
Karibu. Unaitwa nani?
Estabel, nimetoka Msanda,
Umetoka wapi? Msanda. Mara ya kwanza kuja.
mara ya kwanza kuja hapa. Sawa.
Hebu simama kwa miguu yako. Simama tu hapo. Umeisikia kitu kikitembea kwa tumbo?
Mara kwa mara saa zingine huwa nasikia kitu kikitembea,
Umewahi elewa nini kinaendelea kufanyika kwa mwili wako?
sijawahi elewa.
Wakati ile kitu inatembea kwa tumbo, unaonyeshwa umewekwa mahali na ukafungwa mshipi kwa tumbo. Na hiyo mshipi inakaa kama nyoka. Wamekufunga tumbo kwa sababu ya uzao wako, watoto wako. Ndio maana unasikianga kitu inatembea kwa tumbo. Imekusumbua kwa muda gani?
Kwa miaka mingi.
Wale watoto wako wote wamefungwa, wamefunga lile tumbo, na hiyo tumbo wamefunga na mshipi, lakini inakaa nyoka. Na vile ambavyo wameifunga, wamefunga wale watoto, sababu wamefunga uzao wako wote. Na kati ya watoto wako kuna mtu analia kichwa kwa watoto wako.
Ni huyo kijana second born ndio
Second born ndiye analia kichwa, kinamuuma kila wakati, kila mara.
hata amepelekwa ultrasound juzi, alipelekwa kupimwa akili.
Kupimwa akili. Patia Yesu makofi mazuri. Wao wale wachawi wanajua vile walifanya, sababu no, si ya kwamba ni wachawi wenyewe. Kuna mzee baba mkwe anaitwa nani?
Haron Ojwang ni marehemu.
Yuko marehemu. Tusiongelee mambo ya marehemu, tuongelee jinsi utakavyofunguliwa leo, sababu ninaonyeshwa mzee alienda kwa mganga, huyo marehemu akachukua hatua ya kukuangamisha wewe, sababu hakukutaka wewe. Kwa wale watoto wake, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wasiweze kufanikiwa kwa marriage, na wakifanikiwa kwa marriage wateseke, sababu hawakufuata miungu yake. Alikuwa anapenda mambo ya uganga. Ulisikia hiyo?
Sikuambiwa,
Alikuwa anapenda mambo ya uganga. That is why unaona umefungwa tumbo lako. Ndio maana watoto wanateseka. Ndio maana huyu ambaye anaumwa na kichwa, Mungu ananiambia kwamba anaumwa na kichwa kwa sababu ya wewe mwenyewe kufungwa tumbo lako.
hata aliitwa jina lake.
Ndio hiyo nakwambia. Sipatie Yesu makofi mazuri. Ile roho ambayo iko kwa babu ikitoka, watoto wako wote watafunguliwa na watakuwa sawa.
Amen. Amen.
Ni sawa?
Amen.
Natamani leo ufunguliwe.